Tuendelee kumuomba na kumwombea yeye katika kazi yake ili azidi kuimarika na kuwa na nguvu na kuendelea kutupenda sisi kama anavyotupenda, ili atusaidie barabara hii nyoke nyoke angalau kidogo, siku za baadaye nayo itokee mpaka Kyela, si ndio jamani? Kwa hiyo ni nyinyi ndio mtakaomwambia mheshimiwa wetu rais ili atusaidie. Kama katusaidia hiki, naye tumuonyeshe moyo basi, tukitunze hiki kitu ambacho tunakipata barabara. Na hata ikikamilika jamani, kuna mambo mengine ya utunzaji wa barabara hii. Ng'ombe, ndugu zangu, mnachunga ng'ombe ovyo barabarani. Hii sio tabia nzuri. Tutamwelekeza mkurugenzi kuandaa njia maalum kwa ajili ya kupitia ng'ombe, na sio barabara ambayo tunaijenga kwa fedha nyingi za serikali, lakini leo ng'ombe wanachungiwa barabarani. Na ukataji wa vyuma ovyo tutauzuia pia hivyo. Na maeneo hata ya madaraja haya ya njia ya kwenda Kabulo, msikate vyuma ovyo, tuzitunze barabara zetu ili kusudi tuweze kunufaika zaidi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wazee wangu wote, machifu, viongozi wa dini, wazee maarufu, waganga wa jadi ambao tunawatambua kiserikali, kamati ya ulinzi na usalama, mzee wangu maarufu mzee Aliko Kibona, mheshimiwa diwani na mwenyekiti na katibu wa jumuiya ya Mjata. Tunaomba muendelee hivyo kutiana moyo, kupeana maelekezo, mafunzo. Serikali iko pamoja na nyinyi kusaidiana na nyinyi katika kila hali ya changamoto itakayojitokeza. Wote nitaomba ushirikiano wenu. Nimeahidi mambo mbalimbali, kadri mtakavyonipa ushirikiano mimi nitawasaidia, lakini pia na kuleta watu wengine kutoka nje ya wilaya, mkoani, hata wa kitaifa. Mwapokee vizuri, nitawaelezea vizuri. Nyie ni watu waungwana, ni watu ambao mnaipenda serikali yenu, ili kusudi waweze kutuletea. Unajua mgeni akija mwenyeji anafanya nini? Anapona. Basi nitawaeleza vizuri ili kusudi tuendelee na ushirikiano huo na serikali yenu. Asanteni kwa kunisikiliza.